Amen. Kuna mtu hapo upande wako wa kushoto? Kuna mtu upande wa kulia? Hebu salimia watu wawili watatu, wakaribishe katika ibada. Ukiwajulia hali, waulize wiki yao imekuwaje, waambie karibu kwa ibada, watamkie kitu, waambie mahali hapa utabarikiwa, waambie safari hii Mungu anakwenda kukubariki. Amen, amen, amen. Basi nitaomba kama umefanya hivyo, chukua kiti chako kizuri uweponi pa Bwana na tubarikiwe wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa fursa ya kusimama mbele zenu. Ninajua ni mpango wa Mungu kubariki watu wake. Kwa hivyo tunapokutanika hivi ni kwa sababu Mungu ana kusudi njema na maisha yetu. Na kwangu binafsi ninabarikiwa na kila huduma ambazo zinafanyika mahali hapa. Watoto wetu leo wameonekana wanyonge. Hapo ndipo utajua umuhimu wa mchungaji. Sasa mchungaji wao walikuwa nao jana hapa, na alipotoka hapa baadaye akaumwa, ameenda usiku hospitali, saa 7 ndio walikuwa wanafika nyumbani, anaumwa. Kwa hivyo hangeweza kufika. Yule dada amefanyia watoto hawa kazi, lakini shetani mbaya akamshambulia usiku. Hebu tuweze kumwombea dada Ana, Mungu apate kumkumbuka. Mwalimu wa watoto, Mungu apate kumkumbuka. Hebu kila mmoja wetu fumba macho yako, tamka, mtaje Ana mbele za Bwana, mwalimu wa watoto wetu, Mungu apate kumgusa mahali alipo na kumponya. Kila mmoja mkumbuke Ana. Ombea mwalimu wa watoto wetu, muombee Mungu amguse, Mungu amtetee, vita vya adui dhidi ya afya yake vishindwe. Kila mishale ya adui anarusha kumshambulia mchungaji wa watoto hawa akaweze kushindwa. Mishale yote ya adui tunaivunja. Kila silaha adui amepanga kinyume cha dada yetu Ana tunavunja kwa jina la Yesu. Tunatangaza afya, tunatangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, mtetee mtumishi wako, muinue Bwana, mpiganie, muinue na kumrejeshea afya ili aendelee kukutumikia anapohudumia watoto hawa kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba, tuseme amina. Amina, amina. Asante sana. Mungu apate kumbariki dada yetu. Vita viko vingi na ni vizuri kuwaombea wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuombea wafanyakazi ili kazi ya huduma iendelee pasipo na matatizo yoyote. Tunamshukuru Bwana. Basi nitaomba tufungue Biblia zetu katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 9. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Taomba wale ambao wana Biblia zao wanaweza kufungua, na wale ambao wanaweza kutazama kwa ukuta tunaweza tukasoma. Tunaweza wote tunaona hapa mbele pale. Basi wale watu ambao wanajua kusoma maandiko kunaleta baraka, hebu tusome kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9. 1, 2, 3. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kuwa kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Tusome kwa sauti. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, Wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Tunaendelea mstari wa 8. Lakini ya nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari wa mwisho ambao ni wa 9. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Hebu tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya ahadi yako ya Roho Mtakatifu, ulipowaagiza wanafunzi wako kwamba wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Tunatazamia kubatizwa kwa ujazo, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu siku hii ya leo. Ni ahadi ya Baba, nasi Mungu tunangoja kutoka kwako ili tupate kupokea. Bariki kila mmoja wetu tunapoomba na tunapojifunza, tunapoangalia fundisho hili la kupokea na ujazo huu wa Roho Mtakatifu kuja katika maisha yetu. Bwana utubariki, Bwana uweze kutimiza ahadi hii kwetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba, tuseme amina. Amina, amina. Ndugu zangu, wiki iliyopita tulitazama kuhusu Roho Mtakatifu na tukaona ya kwamba Roho Mtakatifu ni kiungo cha muhimu sana katika maisha ya muumini yeyote yule. Roho Mtakatifu tulisema ya kwamba ana sifa ambazo Mungu anazo, ya kwamba anaweza mambo yote. Pia kuna sifa nyingine ya kwamba Roho wa Mungu yuko mahali ama yuko kila mahali wakati wowote ule. Pia Roho Mtakatifu ana ufahamu wote, anajua mambo ambayo yako katika siri za mioyo yetu, anajua mafumbo ya Mungu. Roho wa Mungu anajua mambo ambayo wewe kwa ubinadamu na kwa mawazo yako hauwezi ukayaelewa. Roho wa Mungu ana sifa ambazo ni sifa zilizo na Mungu wetu. Kama vile Mungu anaweza yote, Roho wa Mungu anayeweza yote. Roho wa Mungu ana ufahamu kama vile Mungu alivyo nao, na pia Roho wa Mungu yuko kila mahali kwa wakati mmoja, ako kila mahali. Leo tunataka kufuatilia neno hili ambalo tumelisoma ya kwamba nanyi mtapokea Roho Mtakatifu akisha mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Aliwaambia katika ule mstari wa 5 ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ilikuwa ahadi kutoka mwanzo. Ukisoma katika Yoeli 2 mstari wa 28 na mstari wa 29, neno la Mungu linasema ya kwamba nami baada ya wakati huo nitawamwagia wote wenye mwili Roho wangu, vijana wenu na wazee wenu Na hata watumishi wenu nitamwaga Roho wangu kwao. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Ilikuwa ahadi iliyotabiriwa kutoka Agano la Kale ya kwamba siku hizo nitatuma Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Na kila mmoja hapa ni mwenye mwili. Kwa nini ahadi hii ilitolewa? Tunaona vizuri akieleza ya kwamba Roho wa Mungu akija juu ya vijana watapata maono. Watu ambao hawana Roho Mtakatifu hawana dira, hawana mwanga wa njia. Roho wa Mungu ndiye anawapatia watu dira, maisha yanapata mwelekeo. Bila Roho Mtakatifu, tuliona Jumapili iliyopita, wanaishi maisha ya ovyo. Mtu anafanya vitu kulingana na vile mwili unataka. Mtu anafuata ushawishi wa watu, anafuata kile macho yanaona, anaenda kwa kuona. Kwa hivyo mtu akiwa hana roho, hana dira. Na kwa sababu Mungu angetaka tuishi watu ambao hawana dira, akataka kutujaza Roho Mtakatifu. Sema amina. Mungu anataka mwanaume aongozwe na Roho Mtakatifu. Ni mapenzi ya Mungu kila mwanamke aongozwe na Roho Mtakatifu. Vijana wanahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu ili wapate dira ya maisha. Haleluya. Akasema Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu katika siku hizi chache zinazokuja. Ilikuwa ahadi ya siku nyingi, sasa ilikuwa inatimia. Mungu alipoongea kupitia kinywa cha Yoeli, alitabiri mambo ya siku nyingi zinazokuja. Lakini wakati Yesu anapoongea na wanafunzi, akawaambia siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, kila ahadi ya Mungu ina siku ya kutimia. Kila neno Mungu alilolitoa lina wakati wa kutimia. Ukisoma katika Isaya 55, Isaya 55, Isaya 55 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuishipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na theluji inavyoshuka kutoka mbinguni, na wala hairudi huko, bali inanywesha ardhi na kuizalisha na kushipuza, ikampa mtu mwenye kuhitaji chakula na mwenye kupanda akapate mbegu. Hivyo akasema, nalo neno langu halitanirudia bure, lazima neno langu litatimia kusudi nililolituma. Neno lililotoka katika kinywa cha Mungu kuna siku linatimia. Hata kama limechukua muda, lazima kuna siku ya kutimia. Akasema siku hizo, anasema baada ya siku hizo nitatuma Roho Mtakatifu kwa wanaume, kwa wanawake, kwa wazee, kwa vijana na pia kwa watumishi wenu. Kwa hivyo akasema kuna siku Nitamtuma Roho wangu kwa wote wenye mwili, wote wenye mwili. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwa kila mwenye mwili. Sema amina. Maana wewe ni mwenye mwili. Sema amina kubwa. Roho wa Mungu hakutumwa kwa watu wa tabaka moja. Roho wa Mungu si ahadi ya wanawake tu. Roho wa Mungu si ahadi kwa watu ambao ni watu fulani. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa wote wenye mwili. Haleluya! Wote wenye mwili, mchungaji akiwepo. Wote wenye mwili, vijana wakiwepo, wanawake wakiwepo, wanaume wakiwepo. Akasema siku hizo nitatuma Roho wangu kwa wote wenye mwili. Sasa Yesu anasema sasa siku hizi chache mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Maana siku hizi chache, sio sasa ahadi ya siku nyingi, sio sasa ahadi ambayo mmeisubiri muda mrefu. Sasa ni wakati wa kutimia kwake. Ahadi ambayo mlisikia kutoka kwa Baba sasa inakwenda kutimia. Na ninaomba kanisa la Bwana tujiandae kupokea Roho Mtakatifu. Naomba kila mmoja hapa ajiandae kupokea Roho Mtakatifu. Kwa nini tunajiandaa kupokea Roho Mtakatifu? Neno la Mungu linasema wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Kama mtu haongozwi na Roho Mtakatifu, basi yule sio mwana wa Mungu. Asiyeongozwa na Roho wa Mungu anaongozwa na vishawishi. Asiyeongozwa na Roho Mtakatifu anaongozwa na mambo ya kuona, anaongozwa mwingine na tamaa. Sasa yule hawezi akampendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba ndio nyinyi hamfanyi kile mnachotaka, maana kuna yule ambaye anayewaongoza, kuna yule ambaye anayewatawala, kuna yule ambaye anayewaelekeza. Hamtafanya yale mnayotaka. Kuna wakati unasikia umzombe mtu kofi kwa sababu amekukosea. Kuna wakati unasikia umtamkie mtu majina, maneno mazito mazito kwa sababu ya yale ambayo amekufanyia. Lakini kwa sababu unatawaliwa na mwingine ambaye sio wewe, unaangalia na unafuata, unatii kile ambacho anachokuagiza kukifanya huyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna wakati unajisikia sitaki uhusiano na huyu mtu, amenikosea sana. Sitaki uhusiano na huyu mtu, hanifai kabisa. Lakini Roho wa Mungu akikuongoza, Biblia inasema muishi na amani na watu wote. Kumbe Roho wa Mungu anatupatanisha na watu ambao hawafai, anatupatanisha na watu ambao walitukosea, anafanya amani na watu ambao hatungeelewana nao. Haleluya, anawaleta pamoja. Roho wa Mungu ni kipatanishi. Roho wa Mungu ni kiunganishi. Roho wa Mungu anatutawala. Haleluya. Naomba kila mmoja hapa ajiandae kujiachilia kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, kule kutimilika, somo letu leo tunaliita utimilifu wa Roho. Kule kutimilika kumegawanywa kwa matamshi ama kwa maneno kadha wa kadha. Mojawapo ni hilo hilo ambalo tunaliongea kuhusu kupokea Roho Mtakatifu. Ili ahadi hii itimie, ili neno hili litimie, lazima kile ambacho kimetolewa kipate kupokelewa. Haleluya! Lazima, maana Mungu anasema nitatoa, nitatuma, nitamwaga Roho wangu juu ya wote. Sasa Mungu tayari ashamwaga. Sasa lazima kuwe na mtu wa kupokea. Anasema mtapokea Nyinyi mna Kiswahili kizuri kuniliko. Kupokea kuna maanisha nini? Kupokea. Kupokea. Naomba, hebu njoo hapa, njoo hapa. Ni mimi ninatoa kalamu yangu, ninampa huyu kijana. Unaona anafanya nini? Anafanya nini? Na je, kama ningempatia na akose kupokea, kalamu itakuwa yake kweli? Mimi ninapenda kumpa huyu kijana kalamu, lakini lazima naye atake, anyooshe mkono apate kupokea. Haleluya! Yaani Mungu ametoa, na maana amesema ni kwa wote wenye mwili. Kila mwenye mwili anafaa naye awe tayari kufanya nini? Kupokea. Sasa niambie, ni kwa nini watu wanasema sisi hatupokei roho, dini yetu haikubali mambo hayo? Kumbe ndio hawana roho, kwa sababu wao tayari wamemfungia roho nje. Kwa nini watu wanasema huyu mtu ana Roho Mtakatifu lakini mimi sijajazwa? Yule ambaye hajajazwa ni kwa sababu yeye mwenyewe hajafanya nini? Hajapokea. Yule ambaye amepokea tayari ana Roho Mtakatifu. Kila mmoja ambaye anayetamani, kila ambaye anayefungua kinywa chake ili kupokea, anapokea. Kwa hivyo hii ni ahadi inayotimia wakati mtu anasema njoo Roho Mtakatifu, njoo kwangu leo na kupokea. Haleluya! Neno la Mungu linasema kila aonaye kiu, katika huo mlango wa Isaya 55 mstari wa kwanza anasema haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mule kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njooni nyinyi nyote mliye na kiu. Hapa ni mwenye kiu amealikwa tayari. Mungu ameandaa karamu, Mungu ameandaa karamu. Sasa anaalika watu waje katika ile karamu yake. Wenye njaa waje wale, wenye kiu waje wanywe. Sasa wewe ukikosa, usipohudhuria, usipokuja, utabaki na kiu chako. Usipohudhuria, usipokubali kuja, utabaki na njaa yako. Maana mwenye kuahidi tayari amefungua ule mlango. Njooni. Haleluya. Kila ambaye anayetamani, kila ambaye anaye kiu aje na anywe. Kwa hivyo kipawa tayari kimetolewa, ni wewe. Wewe ndiwe upokee. Wewe ndiwe upokee kama una kiu. Kama una kiu, baki tu na njaa yako. Oh, mimi sitaki roho, maana sitaki kunena kwa hizo lugha ambazo sisielewi. Ndugu yangu, hatukutaka kuziongea, ila tuliposikia kwamba katika kupokea tutapata nguvu, tukasema njoo, hata kama tutaonekana kama watu ambao wamepoteza fahamu zao, kama hii ndiyo itatusaidia tuwe na nguvu, tukamwambia Roho njoo. Na kutoka hapo tunatembea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kila mwanaume anafaa kujazwa na Roho Mtakatifu. Kila mwanamke anafaa kujazwa, anafaa kupokea Roho Mtakatifu. Kipawa hakikamiliki mpaka mtu apokee kile kilichotolewa bure. Haleluya. Yohana 7:39. Yohana mlango wa 7.
Yohana mlango wa 7 mstari wa 39, neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea. Watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Akasema ile siku ya mwisho ya sikukuu, akasema kila aonaye kiu aje kwangu anywe, na aniaminie, ndani yake kutatoka mito ya maji yaliyo hai, itatoka ndani yake. Na tunaambiwa alipokuwa akiongea hayo, alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu ambaye atakaye kuja kwa wale watakaompokea, maana bado kipindi kile alikuwa hajaja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni kupokelewa, anapokelewa. Roho wa Mungu sio fundisho eti tumefundishwa mambo ya Roho Mtakatifu. Oh, mchungaji alikuwa anaongea mambo ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu sio fundisho. Roho wa Mungu ni uweza. Kwa hivyo ili upate kuingia katika hiyo ule uweza, lazima mwenyewe anasema kila mwenye kiu aje, lazima uinuke na kusema hapa mimi nahitaji kunywa Roho Mtakatifu. Hapa mimi nahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, ndugu yangu, huduma yako inabadilika. Ukijazwa Roho Mtakatifu, kama wewe ni mama, kazi yako nyumbani ya mama ya kulea watoto inabadilika. Shawaiona mama analea watoto lakini ni kama mzigo mzito, sio kama ni yeye aliomba wale watoto. Unaona mama ni kama kweli anasononeka, yaani mama ni kama anaumia, hawa watoto sijui ni wafanye nini, hawa watoto sijui nini. Utasikia mwingine akiwaita chenzi nyinyi, utasikia mwingine akiwaita chizi nyinyi. Yaani unasikia mtu ambaye hana amani kabisa na watoto wake, na aliomba abarikiwe na wale watoto. Mtu akikosa Roho Mtakatifu, hata ile baraka Mungu amempatia inakuwa sio baraka tena. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, kila baraka unamshukuru Mungu kwa ajili yake. Hautaona watoto wa ng'ombe hapo na wewe haujitambui wewe ndiye ng'ombe kubwa. Ng'ombe nyinyi, ndama nyinyi, si waite ndama nawe ujue wewe ni nani. Yaani mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaweza wa kupokea kipawa na akakitumikisha kikawa baraka kwake. Hivi ndivyo ninaomba ya kwamba kanisa tujazwe Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, usione kama kazi ya Mungu ni mzigo mzito. Inakuwa mzigo mzito kwa sababu haujaruhusu Roho wa Mungu akuongoze kuifanya. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, hakuna wakati utaona kazi ya Mungu ni mzigo. Ai, sema amina. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, hata hayo masaa ya kufika kanisani, ai, utawahi, kwa sababu tayari Roho wa Mungu amekuweka himizo, amekuwezesha. Yaani unasikia nichelewe kanisani. Roho wa Mungu anakuwahisha kwa sababu tayari ni uweza wa Mungu wa kukusaidia kufanya huduma. Bwana asifiwe. Asubuhi tulikuwa tukiongea mambo ya huduma, tukasema Roho wa Mungu amewapatia watu vipawa, na katika vile vipawa anawasaidia kujenga mwili wa Kristo, anawasaidia watu kuhudumiana, anawasaidia watu kufanya mambo ambayo wengine hawangeona kwamba hayafai, maana ya ubinafsi. Tukasema hivi kwamba mtu akiwa na ubinafsi anasema, mbona hao watoto wasiende wakafagie pale? Mbona huyu mwanamke asiende akadeki pale? Mbona huyu asifanye kile? Kwa sababu ya ubinafsi mtu anaona yeye hafai kufanya, lakini wengine wafanye. Ukijawa na Roho Mtakatifu hautaangalia ni nani anafanya, utasema hapo nitaenda nifanye, maana wewe ndiye umeona panahitaji kufanyiwa. Sema amina. Kumbe unakosa Kufanya kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Kumbe unaona ile ni kazi ngumu kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Tunakosa kutumika inavyostahili kwa sababu hatuna wa kutuwezesha. Naomba kila mtu mahali hapa tupokee Roho Mtakatifu. Tukipokea Roho Mtakatifu tutaweza kutumika na kufanya kazi ya Mungu pasipo na kung'ang'ana. Yohana 20 mstari wa 22. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka, lakini kabla hajapaa akawa katika dunia hii, lakini hayuko mahali wanamuona kila wakati. Wanafunzi wake wana hofu, wamejifungia katika nyumba, maana walijua vile walivyomuua Bwana wetu wanatukujia. Lakini Yesu mahali wamejifungia akawatokea. Hebu tusome huo mstari pamoja, kila mmoja wetu tusome. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya! Akawavuvia, pokeeni. Kumbe yeye upande wake ni kuvuvia, lakini wale nao nafasi yao ni kupokea. Mtu wa Mungu, Mungu tayari yeye amefanya upande wake. Sasa upande wako na upande wangu ni sisi tupokee. Haleluya! Ni wewe upokee, maana tayari Mungu amemwachia Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ametumwa, wewe umpokee. Kama vile tumeona yule mtoto asiponyosha mkono kupokea kile kipawa ama ile zawadi itabaki mkononi kwangu. Kwa hivyo wewe unaweza ukasema sijajazwa, lakini nauliza wewe mwenyewe umefungua kinywa, wewe mwenyewe umenyoosha mkono, wewe mwenyewe umejitoa ili upate kupokea. Yesu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Katika huo mstari wa 8 katika Matendo ya Mitume 1 anasema lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema lakini mtapokea nguvu. Kwa hivyo nguvu zile yaani hauamki siku moja ukajipata leo nina nguvu. Hamna. Nguvu ni kupokea, tutapokea. Nguvu ni kupokea, tutapokea. Hii sio kitu ambacho tutajipata tu siku moja, seme siku hizi nina Roho Mtakatifu. Ulimpokea siku gani? Haleluya. Hapa kuna watu naona wamepakata watoto, na kila mtoto hapa ana siku ya kuzaliwa. Sema amina. Katika zile stakabadhi za birth certificate kimeandikwa cha kila mmoja wetu. Mchungaji alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 10. Ai, mwezi huu ni wa birthday ya mchungaji. Ama unamnunulia mchungaji keki tarehe 20 ni birthday yangu. Mama yangu aliniambia hivyo. Haleluya. Kila mtu ana birthday ya kuzaliwa, na wewe haya kwako tunajua ilikuwa ya mwezi jana. Wengine ni wa mwezi huu na wengine ni miezi ambayo imepita na mingine inakuja. Niwaambie hivi, kuna siku ya mtu alizaliwa. Na hivyo hivyo tulivyozaliwa siku fulani, kuna siku ya kupokea Roho Mtakatifu. Kuna siku ya kupokea Roho Mtakatifu. Anasema mtapokea. Siku wewe mwenyewe utasema ndio mimi hapa, mtapokea. Haleluya. Na ndipo akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mpokee uwezo. Msitoke Yerusalemu, msiende mahali popote mpaka mpokee. Kwa hivyo ni wakati wa kusema ya kwamba sitatoka hapa, sitakwenda kwa shughuli hii mpaka nipokee uwezo. Haleluya. Mtu wa Mungu, acha kukimbilia mambo kama hauna uweza. Usikimbilie kuingia kwa hilo jambo mpaka Roho wa Mungu ashuke kwanza. Usikimbilie kutafuta hivyo vitu mpaka uwe na kiongozi na mwenye kukusaidia. Wewe naona unatamani kwamba ubarikiwe na ile baraka. Kuna baraka itahitajika uwe na Roho Mtakatifu ili uweze kuimiliki. Kuna baraka ambayo inahitaji uwe na Roho wa Mungu ili aweze kukusaidia kuiendesha ile baraka, uweze kufurahia hiyo baraka. Naomba mtu aseme amina. Kumbe kuna mtu ameingia katika ndoa Hii Mungu wangu. Mbona saa hii watu wanaingia kwa ndoa na wanatoka? Unaona ndoa tunaziunganisha kanisani, baada ya mwezi, miezi, mwaka, unasikia mtu anasema mimi sitavumilia hapa. Ni kwa sababu vijana wetu, na vijana munisikie vizuri, wanaingia katika ndoa kwa mahanjam, kwa vitu ambavyo wanaona, waliona vile visimu vya wenzao, waliona ule urembo, na mwingine ni marangi. Siku hizi wanawake wanajipondoa, yani alijipondoa kila rangi fulani, ukafikiri hivi ndivyo atakuwa. Unaona malaika, wacha kabibi kamama kaende kaoge, ile rangi yote inachuchuka, yani anabaki yule yule alivyozaliwa na mama yake, ile sura ambayo ilimuona nayo ikawa haipo tena. Yaani sasa hauwezi ukamvumilia tena. Ulifuata vitu ambavyo unaviona, kumbe vilikuwa bandikiza. Hata zingine zizi mnaziita kope, zilikuwa za kubandika, kumbe hata zingine huku ni wanja wameshora, huku kwingine hata unaona ni kama alikuwa anaonja damu mahali ikabaki kidogo kwa midomo. Kuna wakati unakuta hiyo haipo. Nasikia mtu akisema hii ndoa imenishosha, kwa sababu haukuomba Roho wa Mungu akuongoze unapotafuta mke. Yaani kitu cha kwanza katika maisha ya mtu, omba Roho Mtakatifu ili uweze. Si Biblia inasema tuishi na wanawake kwa akili. Unafikiri ni akili hiyo unayo? Ni akili ya Roho Mtakatifu. Utaishi na akili wewe, hata hesabu ulikuwa unaanguka shuleni, unajua hata vile inakusumbua hata sasa. Unafikiri ni hiyo akili ya hesabu uliyoanguka utakuja kukaa nayo na mwanamke? Ni akili ya kiungu. Haleluya! Ni akili ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ili uweze kuishi na maisha yako yaweze kuwa na ushindi, unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Msitoke Yerusalemu mpaka mpokee ujazo. Usiende kwa hiyo hatua unayofuata mpaka kwanza upokee ule ujazo. Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea. Ndugu zangu, hata hatuwezi kumaliza vifungo vinavyotuonyesha vile Roho wa Mungu anafikia muumini. Roho wa Mungu anafikia muumini maana ametubu, anaishi maisha matakatifu, ameacha dhambi, haishi kulingana na kawaida za ulimwengu. Yaani amemilikiwa na Roho Mtakatifu, amemilikiwa na utakatifu. Sasa naambiwa hapo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa ni zawadi. Kipawa cha Mungu lazima kipokelewe. Wacha nisiendelee kueleza, maana kuna vifungo vingi tu ambavyo tungeendelea kuviangalia kuhusu kupokea. Kuhusu kupokea. Watoto tuko pamoja? Amina. Basi kitu cha kwanza nimesema kuna maneno ambayo yametumika kueleza vile Roho Mtakatifu anamfikia muumini. Hilo la kwanza ni kupokea. Pili ni kupakwa mafuta na Roho. Kupakwa mafuta na Roho. Mtu ambaye amepakwa mafuta ni kwamba tayari amepokea. Yale mafuta ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafuta. Kwa hivyo muumini ambaye amepokea Roho Mtakatifu, kwa maneno mengine amepakwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Taa yake imejaa, mwili wake umeloana na mafuta, maisha yake yana ujazo wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu ambaye ni Bwana wetu, kuna hilo jina la pili, anaitwa Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Jina Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, the anointed one.
Yaani mtiwa mafuta. Kristo ni kumaanisha ya kwamba alitiwa mafuta. Ungesoma katika Matendo ya Mitume 10:38 inasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Matendo ya Mitume 10:38, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Kumbe ujazo ni kutiwa mafuta. Ujazo ni kutiwa mafuta. Roho Mtakatifu ni mafuta, na ukishapakwa ukienda kila mahali utaenda namna Yesu alivyoenda. Tunaambiwa mahali popote alipokwenda alitenda mambo mema. Alipopata wagonjwa aliwaponya, ndiyo tunaambiwa, maana alikuwa na nguvu na akazunguka zunguka huko na huko akitenda kazi njema, akawaponya wagonjwa wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Tunahitaji upako ili kila mahali tunapokwenda tutende mambo mema. Ukipata mahali watu wanagombana, unawatuliza. Ukipata mahali watu wana tatizo, unawasaidia kulitatua. Si kuna mahali tunaitwa wapatanishi. Usipate watu wameinuliana silaha ukawaambia, hey, gonga huyu, piga huyu kabisa. Una Roho Mtakatifu. Ukipata mtu ambaye anachochea vita, mtu ambaye anachongea chongea watu, oh, nimemuona mwenzako huko, sijui alikuwa anaenda nini, ati nilikuwa kule center, nimemuona mwenzako na vile nimemuona, kuna watu nimeona akitembea nao, anaona wana macho mekundu. Ukiona akija na macho mekundu ni kwamba alitembea na wenye macho mekundu kule. Ndugu yangu, hatujakutuma utufanyie upelelezi, acha ukashero. Haleluya. Utavunja ndoa za watu ukiwaletea mambo, oh, niliona, kumbe mengine uliyaona tu ukatafsiri visivyo. Ukiona mwanzo, omba Mungu akusaidie. Ukiona mwanzo, mwambie Mungu nisaidie, nisije nikatafsiri vibaya, nikatabiri visivyo, ikawa nimeleta mgongano kati ya mtu na mwenzake. Na naomba wazazi wetu, siku hizi wazazi wamechangia kuvunjika kwa ndoa za wanao kabisa. Wewe mwenyewe unajua umeishi na baba yao kwa kuvumilia, na binti yako ameingia katika ndoa, ukisikia tu kitu fulani unamwambia mwanangu njoo nyumbani, usivumilie mambo. Wewe mwenyewe umevumilia na wewe unamwambia asivumilie. Si wewe mwenyewe unajua yale mambo mnapitishana na mwenzako, alafu badala ya kumtia nguvu mwanao umwambie vumilia, fanya hivi, mwenzi mheshimu mwenzako, wewe unaenda kumchongea, unakwenda kuchochea kutengana. Akija nyumbani sasa basi umemfanya mtoto ambaye alikuwa mtoto mzuri aonekane ni kama kiruka njia, kumbe wewe ndio umemharibu. Angekaa kwa mwenzake hangeonekana na hizo tabia, hangepata hizo sifa. Kumbe wewe ulitoa mtu kwake, na angevumilia, angelea watoto wake vizuri. Naomba wazazi tulioko hapa tujichunge sana, tuombe Roho Mtakatifu tuweze kuongoza hawa watoto wetu. Ai, sema amina. Kama wewe haukutoka kwako urudi kwenu, mbona unamwambia mwanao atoke kwako aje nyumbani? Ninaomba kizazi chetu ndicho kimeharibika hivyo. Tunakaa ni kama hatujui sisi maisha ambayo tunapitia. Mtie moyo mwanao, mwambie haya yanapita, mwambie haya yanapita. Kwa hivyo tukitiwa mafuta, mahali ambapo panawaka moto tutazima, mahali ambapo panavuja tutaziba, mahali ambapo pangeleta panaufa tutapajenga. Bwana Yesu asifiwe. Jazwa, tiwa mafuta ndugu yangu, mafuta ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Neno lingine ambalo linatumika katika ujazo wa Roho Mtakatifu Ni hilo hilo neno nimetaja kuhusu kujazwa. Kujazwa na Roho. Wote watajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia kutamka. Huu ni mstari nimesoma katika Matendo ya Mitume 2:4 kwamba wote, unakumbuka aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu, atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa wote watu 120 walikuwa katika gorofa moja, wamejifungia pale, wanasubiri, wanangoja. Maana nimewaambia hili jambo halitokei hivi hivi. Roho wa Mungu anakuja kwa wale ambao wanatarajia. Na ndio nikawaambia kwamba tutarajie na tuombe wiki hii. Na wiki hii nimeona watu wakiomba. Wiki hii nimeona watu wakiwa na shauku. Ndivyo leo tunakwenda kuomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Wakawa wanangoja, lakini wakiwa wamengoja hivi, aliposhuka juu yao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia kutamka. Neno kujazwa na Roho huanza kwa ujazo wa mwanzo. Chochote ambacho kinajazwa ni kwamba kiko, lakini kiko na kiwango. Si tunaelewa hivyo? Maana kama kitu hakina, kama chombo hakina chochote kile, hatusemi jaza, tunasema pakulia hapa eti. Lakini kama una sehemu unamwambia hebu nijazie, yangu ina baridi. Si unakunywa chai unasikia ina baridi, unamwambia hebu nijazie, nipashie moto ijae ili nipate kunywa ikiwa moto. Kwa hivyo ujazo ni kumaanisha tayari kuna kiwango fulani. Kwa hivyo tunaposema kujazwa Roho, tayari kuna Roho wa Mungu ndani yetu. Huyo Roho ndiye alituongoza kumpokea Kristo. Roho wa Mungu ndiye aliyetushawishi tukampokea Yesu. Bila Roho Mtakatifu mtu ataendelea kuishi maisha ya dhambi. Bila Roho Mtakatifu mtu ataendelea kufuata vitu vya ulimwengu. Lakini mtu akiwa na Roho wa Mungu, sehemu kiwango hicho atafika viwango kwamba la, sasa nimeachana na dhambi, mimi ni muumini, mimi nasali, mimi nahudhuria ibada. Huyo ni Roho. Unapata ushawishi ya kwamba japokuwa kuna kashughuli fulani ningefuata, lakini Roho wa Mungu anakuambia hata hivyo, ibada kwanza. Roho wa Mungu ndiye anayetushawishi ndugu zangu. Tuna kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hata wakati Mungu alipomuumba mwanadamu alimvuvia, tulisema tulipoanza somo hili, alimvuvia mwanadamu pumzi ya uhai wake ambayo ndiyo Roho. Sasa kuna kiwango fulani ndani yetu. Huyo kicho kiwango Mungu alichoweka wakati anamuumba mtu wa kwanza, hicho ndicho kinachotushawishi mambo ya wokovu. Na tukishaokoka sasa tuna yule Roho anahuishwa, ndio tunaambiwa anakuwa quickened, anahuishwa. Japokuwa alikuwa analala. Ndio unakuta wakati mwingine tunafanya dhambi japokuwa tuna Roho wa Mungu. Wakati mwingine tunatumikia miungu japokuwa tuna Roho wa Mungu. Lakini wakati tunapompokea Kristo, sasa anahuisha yule Roho aliye ndani yetu. Sasa anakuwa yu hai. Roho zetu zinakuwa hai japokuwa ni nusu. Sasa ili tuweze kujaa, tunamwambia Mungu tujaze. Tuna roho lakini sijui hapa sina chombo cha maji. Lakini kitu kinachojazwa ni kwamba kiko na kiwango fulani. Kama ni glass ya maji imefika hapa, lakini ili iweze kujaa lazima imiminiwe, ijae na iweze kufurika. Hivyo ndivyo watu wa Mungu tunahitaji. Hiyo roho nusu nusu ndio unakuta leo tu watu wazuri sana, kesho ukitufuata unakuta ni watu wa kuogopa. Leo ni watu ambao wana maneno mazuri, ukitufuata huko unakuta maneno ya sumu yanatoka, kwa sababu roho ni nusu. Naomba tujazwe ili hata tunapokuwa kanisani tumejaa, tunapokuwa kule nje tumejaa. Maneno tunayozungumza tukiwa katika nyumba ya Mungu ni yale yale tunayozungumza tukiwa kule nje. Mambo ambayo tunayoyafanya wakati tuko na watu wanaotujua ndiyo hayo Ujazo unatusaidia kuishi maisha ambayo ni makamilifu machoni pa Mungu. Yaani unaishi vile Mungu akikuona anasema yes, huyu ni mtumishi wangu. Hana wasiwasi. Anajua huyu anavyoniakilisha hapa ndivyo atakavyoniakilisha huko. Ametoka hapa ameenda Mbeya. Vile ushuhuda aliyokuwa nao hapa ndio atapeleka kule Mbeya. Haleluya. Yaani ukiishi vijijini utaishi kwa Roho Mtakatifu. Ukienda mjini utaishi kwa huyo Roho. Kujazwa kunatusaidia tukawa na utimilifu wa Roho Mtakatifu. Katika Waefeso 5:18, Waefeso 5:18, neno la Mungu linasema nini? Waefeso 5:18 inasemaje ndugu yangu? Haya, tusome pamoja. Kuna watu ambao hawasomi. 1, 2, 3. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo ambao huo mvinyo katika ule ulevi kuna ufisadi. Watu wakilewa wanajisahau. Baba wa watu anajisahau. Mtu ambaye ni wa heshima anajisahau. Ulevi ndani yake kuna ufisadi. Ulevi ndani yake kuna ukengeuko. Ulevi unasababisha mtu aache kufikiria vizuri, maamuzi yake yanakuwa hafifu, anakosa kuelewa njia vizuri kwa sababu anaongozwa na kitu ambacho sio cha sawa. Lakini akasema badala ya kulewa na mvinyo, mjazwe na Roho. Badala ya mtu kwenda kwa baa, hiyo raha ambayo unasikia wakati umekunywa hiyo chupa ya bia, ndivyo tunavyojisikia wakati tumejazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo raha ambayo unataka, ambayo inakuweka hai, hivyo ndivyo tunavyojihisi wakati tumejawa na Roho Mtakatifu. Tofauti yako na tofauti ya yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ni hii moja, ya kwamba wewe, moja ni kwamba unaenda kununua, una gharama ya kulipa. Sisi ya kwetu tunapata bure. Haleluya. Ya kwetu tunapewa ni kipawa, hatufanyii kazi, ni neema ya Mungu kujazwa Roho Mtakatifu. Pili, wewe unakuwa na hiyo hali ya hai, hiyo hali ya kujihisi kwamba uko juu wakati tu hicho kileo umekitumia, lakini kinavyoendelea kupungua katika mwili wako, unaendelea kurudi katika ile hali yako ya kawaida. Tofauti ya wale wamejazwa na Roho Mtakatifu, tukijazwa na Roho Mtakatifu tunaishi hivyo constant. Hakuna wakati tunashuka eti turudi kwa mwili. Siku zote, iwe ni Jumatatu tumejawa na Roho Mtakatifu, iwe ni Jumapili tumejawa na Roho Mtakatifu, iwe ni usiku iwe ni mchana tumejawa na Roho Mtakatifu. Yaani tunaishi hai. Hiyo ndiyo tofauti ya mlevi wa mvinyo na ambaye amelewa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho wa Mungu akitujaa hatuna kugeuka geuka, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Kujazwa ni tendo endelevu, ni jambo ambalo linaendelea, ili kila wakati ukienda kupungukiwa unajazwa, ukiendelea na kupungukiwa unajazwa. Kwa hivyo unaweza kuomba kila wakati, nijaze Roho Mtakatifu. Unaweza omba asubuhi kamwambia Mungu, nimeanza siku, naomba unijaze Roho Mtakatifu. Unapoendelea ukajihisi kwamba sasa masaa ya mchana nahitaji kujazwa, unamwambia Mungu, ile sehemu nasikia ijazwe tena. Yaani unaweza kumwambia Mungu kila wakati na akaendelea kukujaza, kaendelea kukujaza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja wetu hapa tuwe na hiyo shauku ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna neno lingine linatumika katika utimilifu wa Roho Mtakatifu na ambalo linasema kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Katika Mathayo 3:11, Marko 1:8, Luka 3:16, Yohana 1:33 na Matendo ya Mitume 1:5, pia Matendo ya Mitume 11:16 imeongea kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hebu tusome huo mstari wa Yohana 1:33. Yohana 1:33. Yohana 1:33 mstari ule unasema, wala mimi sikumjua. Huyu ni Yohana anaongea, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji. Huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu kutimilika katika maisha ya muumini ni ubatizo. Kuna siku tulitoka hapa tukiambatana tukienda kule kwa Baba Askofu Swai, tukienda kuwabatiza ndugu zetu, tukawaweka kwa maji, tukawabatiza. Lakini Yohana anasema sisi tulibatiza kwa maji, lakini kuna mwingine. Yohana anamshuhudia anasema, ajaye nyuma yangu ambaye hata kugusa kamba za viatu vyake sistahili. Huyo atawabatiza sio kwa maji, lakini atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Roho kutimilika katika muumini ni ubatizo, sio tu kupakwa na sio tu kujazwa, ni ubatizo. Ubatizo wa maji nishawaielezea kwamba ni tangazo ya kwamba sasa mimi ni Mkristo. Hiyo ubatizo wa maji ni tangazo ya kwamba mimi ni wa imani ya Kristo. Wakati mtu anabatizwa katika maji, anatangaza ya kwamba yeye ni Mkristo. Kwa hivyo yeye sio wa dini nyingine, yeye sio wa imani tofauti ile, yeye anatangaza kwamba ni Mkristo. Lakini katika ujazo, ubatizo wa Roho Mtakatifu unatangaza ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ya kwamba sasa nilizaliwa Ukerewe, lakini sasa baada ya kupokea huyu Roho Mtakatifu, sasa mimi sio tu kwamba ni Mkerewe, lakini ni raia wa mbinguni. Mimi sio kwamba tu ni Mtanzania, lakini mimi ni mbalozi wa mambo ambayo ni ya mbinguni. Ukishabatizwa sasa unaakilisha ufalme mwingine. Unaakilisha ufalme mwingine. Umeakilisha jamii yako sana, lakini ukishajazwa na Roho Mtakatifu sasa haubagui wa kwako na wale ambao ni wajirani. Wote unawaita ndugu yangu, unawaita dada zangu. Yaani tunakuwa familia moja, maana tumenyweshwa Roho huyo mmoja. Ubatizo tunaobatizwa wa Roho Mtakatifu unatufanya wa familia. Haleluya! Unakuta wote tumekuwa wa familia moja, familia ya Mungu. Ubatizo ndio unatufanya tukue watu wa familia moja. Naomba tujazwe Roho Mtakatifu ili kusiwe mtu ambaye anajali ngazi, anajali vyeo, anajali hali yake, hadhi yake. Tukijazwa na Roho Mtakatifu wote tunakuwa wana wa Mungu. Kama vile kwenu nyumbani, hata kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, hata wale wadogo zako unawaheshimu ukisema hawa ni ndugu zangu, wadogo zangu hawa. Yaani unawaangalia na kuwaona kwa macho ya kwamba nyinyi ni damu moja, nyinyi ni damu moja, nyinyi ni familia moja. Hivyo hivyo tukibatizwa na Roho Mtakatifu tunaondoa mipaka yoyote, tunaondoa vikwazo vyovyote, tunaondoa vizuizi vyovyote, kwa sababu yeye amepokea Roho na sisi tumepokea Roho. Mbona tuweke vikwazo? Haleluya! Kwa hivyo tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tunaweza kuangalia mambo ambayo yalifanyika wakati hao watu wakipokea Roho Mtakatifu, ni nini kilichofanyika? Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, hatuna muda wa kusoma, lakini tunaambiwa Roho Mtakatifu alikuja kwa kundi la wanafunzi waliokuwa Wanangoja Yerusalemu. Wote walikuwa wanangoja, lakini Roho wa Mungu akaja kwa wote. Alikuja kwa mfano huu mmoja. Kwanza alionekana, waliusikia upepo kutoka mbinguni. Upepo. Roho wa Mungu alishuka kama upepo. Ndio nikamwambia hauwezi kusema siku hizi nimejazwa, lazima utuambie huu upepo ulikupata wapi? Huu upepo ndio ukaweza kukujaza, ulikupata wapi? Ilikuwaje ndio ukajazwa? Hawa walikuwa wanasubiri, maana waliambiwa msitoke hapa mpaka aje juu yenu Roho Mtakatifu. Wote walikuwa pamoja, wakasikia upepo kutoka mbinguni. Upepo unamaanisha nini? Upepo unaongea mambo ya uhai. Kwa hivyo ni ile pumzi. Biblia inasema akapulizia pumzi ya uhai, naye yule mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni uhai wa Mungu, akija kwetu anakuwa uhai ndani yetu. Kwa hivyo ni upepo unaoleta uhai. Pili, upepo ni uweza. Upepo unapovuma utasikia wakitangaza ya kwamba eneo fulani kuna kimbunga. Ukisikia kimbunga, kimbunga ni upepo ambao hauwezi ukapimwa. Yaani hata wakipima wanaeleza ya kwamba ni upepo ambao unaenda kwa kasi, ambao una nguvu sana. Kwa hivyo upepo unaelezea kuhusu nguvu, uweza. Alafu pia anapoongea kuhusu upepo, anaongea kuhusu mwendo. Mwendo, walisikia mwendo fulani, kulisikika kwamba kuna kishindo cha kitu fulani kikaonekana kikienda kwa kasi na kwa nguvu na kwa uweza. Hiyo ndiyo inaashiria neno upepo. Kwa hivyo wakati wanafunzi wanapojazwa, walijazwa, kulionekana upepo. Pili, kilichoonekana ni ndimi za moto, kwamba katika wote ambao waliokuwa katika ile nyumba. Acha tusome hilo andiko, nafikiri ndio tuweze kulielewa vizuri. Katika Matendo ya Mitume 2, neno la Mungu linasema kuanzia ule mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Sasa hicho ndio tumeelezea kwamba kulikuja uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu uendao kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Pili, tunaambiwa kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kwa hivyo pamoja na upepo, baada ya ule upepo kuvuma, baada ya kile kishindo, baada ya zile nguvu, baada ya ule mwendo, kukatokea ndimi za moto, na kila mmoja akakaliwa na ndimi ya moto. Kwa hivyo kila mmoja akakaliwa na hizo ndimi za moto. Kwa hivyo kitu ambacho walichokiona ni ndimi za moto. Kazi ya moto ni mfano wa kusafisha, kazi ya kutakasa, kuchuja, kuchoma takataka na povu la chuma. Yaani moto ambao unaozungumziwa hapa ni kwamba moto ulikuja. Moto unafanya nini? Kimoja, moto unafanya ni kwamba unasafisha. Moto unasafisha. Dhahabu ambayo tunapenda na tunainenea sana, ili kuwe safi inapitishwa kwa moto. Haleluya! Ili hao watu waweze kuwa watu tofauti, lazima wangepitia kwa moto. Roho wa Mungu alikuja akawajaza na akawapitisha kwa moto ili waweze kuwa safi. Kitu kingine, moto.
Kwamba unatakasa. Moto unatakasa. Moto unatakasa. Wale ambao wanatumia moto wanaelewa jinsi moto unavyotakasa. Wakati unaona kuna wakati tukichinja kuku kisha toa manyoya, kuna tu manyoya fulani tunabaki baki kwa mwili. Unaona mwenye nini anahakisha moto, alafu anapitisha juu ya ule moto, anatakasa. Chochote ambacho kimepitia kwa moto hakiwezi hata germs haziwezi zikastahimili moto. Kitaka kuua germs, zipitishe tu kwa moto. Zipitishe tu kwa moto. Isipokuwa ni siku hizi taaluma ya udaktari imepanda panda. Miaka ya hapo nyuma, wale ambao tumekaa miaka kidogo hivi, vitu wanatumia sindano na nini, walikuwa wanavitakasa kwa moto, wanachemsha maji. Sindano inaweza kuwa imetumika kudunga watu wengi sana, mradi tu kwamba ilipodunga inaiwekwa kwa maji, moto ishemke na hivyo vyombo vyake vikishemka hivyo vinaua vile viini ambavyo ungevipokea kutoka kwa mwenzako. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu ya taaluma. Maendeleo yanakuja, tukaambiwa tunaweza kila mtu akadungwa na sindano yake, ikishamaliza inatupwa. Lakini moto unatakasa. Haleluya. Moto wa Mungu ukija unatakasa. Moto, Roho wa Mungu akiingia katika maisha ya muumini, dhambi ambayo ilikuwa inamlemea inakuwa sasa sio dhambi tena. Kuna mtu anakuwa na uraibu wa kitu fulani, kwamba mimi siwezi nikaishi kama sifuti, mimi siwezi nikaishi kama sifanyi dhambi hii. Nakwambia kitu unahitaji ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, kuiweza ile dhambi haitakuwa kung'ang'ana tena, maana Roho ameingia, ameichoma ile dhambi, amechoma lile shina. Sasa unaweza kumtumikia Mungu pasipo kuingia kujaribiwa jaribiwa na mambo fulani ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu moto unakuja kuchuja. Haleluya. Katika Timotheo anasema ya kwamba vitu vyote vinatakaswa kwa moto, vitu vyote vinajaribiwa kwa moto, ili kile kitu ambacho hakiwezi kustahimili moto, hicho kijulikane kwamba hakifai. Vingine vya mbao vitachomeka, vingine vya nyasi vitachomeka, vingine ambavyo ni vya udongo. Udongo ukichoma, mnaelewa, ndio unakuwa imara zaidi, si eti tofali ambazo waja hizi wanafyatua siku hizi, kunavyo wanavyofyatua kwa kuchoma moto. Wanapochoma ndivyo lile tofali linakuwa imara zaidi. Kwa hivyo moto unachuja ili kile ambacho hakifai kinaondoka. Kwa hivyo mtu wa Mungu akijazwa Roho Mtakatifu, kuna mambo yatatoka. Mtu alikuwa umbea, mwenye umbea sana, akijazwa na Roho Mtakatifu sasa anajawa na Roho, maneno yake sasa yanakuwa maneno ya uzima. Mtu ambaye alikuwa mgomvi akijawa na Roho Mtakatifu, moto ule wa Roho unachoma ule ugomvi, anakuwa mtu wa amani. Ai, sema amina. Ukijawa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, unakuwa mtu wa amani, mtu ambaye ni mpatanishi, mtu ambaye anaishi maisha ambayo anavutia na wengine, maana kile kiovu kimechujwa. Sisi tunachujia nyumbani, moto unafanya chujio, unachuja, unachoma takataka na povu ambalo halifai kwa tumbo. Kitu kingine kilichofanyika wakati huu ni kwamba walinena kwa lugha, walinena kwa lugha nyingine. Hebu angalia huo mstari wa 4 katika Matendo ya Mitume 2. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajawa, na ili ijulikane kila mmoja amejazwa, wote wakanena kwa lugha nyingine, wakanena kwa ndimi kulingana na Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo ishara iliyodhihirisha kwamba huyu amejazwa ni kwamba alisikika akiongea kwa lugha, na ili ijulikane huyu naye amejazwa, akasikika anazungumza, anatamka.
Kulingana na vile Roho anamwezesha kutamka. Wakaongea lugha, japokuwa wao ni Wasukuma, lakini wakasikika wanaongea lugha za kwingine. Hebu tuangalie mistari inayofuata. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi, hawa ni watu wanaongea kwamba sisi ni Waparthi, wengine ni Wamedi, wengine ni Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Kwamba walisikia wale watu 120 wenyewe wameshuhudiana ya kwamba huyu amejazwa ananena kwa lugha, huyu amejazwa anaongea kwa lugha, huyu amejazwa anaongea kwa lugha. Sasa ule uvumi na ule upepo na zile ndimi za moto walipoziona wale watu waliokuwa wakiishi huko Yerusalemu, wakakimbia katika ile nyumba, wakawaangalia wale watu. Ndio unasikia mahali pengine wakisema wamelewa. Petro ndiye asimame awaambie, ndugu zangu, msiwadhanie hao watu wamelewa, ni kwamba kimetimia kile alichokiahidi Mungu aliyosema kwa kinywa cha Yoeli, ya kwamba siku hizo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Sasa anawaambia ni ahadi ya Baba ndiyo imetimia. Sasa basi wakauliza, na mbona tunawasikia na nyie wote ni wa Galilaya? Mbona tunasikia mnaongea lugha za kwetu? Tunasikia mkiongea lugha za wakwetu, mnaongea lugha za kwetu. Imekuwaje? Imekuwaje? Wakashangaa sana, kwa sababu hawa watu waliwezeshwa kuzungumza na lugha ambayo siyo ya kwao. Mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu anawezeshwa. Wakati mwingine Biblia inasema tunawezeshwa kuongea lugha za mbingu, lugha za malaika. Yaani unaomba vitu mwenyewe wewe hauelewi, lakini Mungu anakusaidia kutamka. Wakati mwingine unaombea vitu ukaulizwa ni nini hicho ulikuwa unaombea, ukasema hata sijui. Kumbe Roho wa Mungu alikusaidia kuombea kitu fulani wewe mwenyewe haukujua, kwa sababu Roho anajua ni nini unahitaji kuomba. Haleluya! Ukapewa lugha. Hiyo ndiyo kitu inachotutofautisha na wale watu wanasema sisi ni warokole lakini hatumpokei Roho Mtakatifu. Wale wanakaa kwa nguvu zao. Nilieleza siku moja, ukiomba bila Roho utakuwa kama mtu ambaye anaendesha baiskeli kwenda mjini. Utakuwa kama mtu ambaye anatembea, ndio utafika, lakini utatumia nguvu nyingi, utachoka, utazimia njiani. Lakini mwenye ameongozwa kuomba na Roho Mtakatifu, yule ni kama mtu tu aliyekalia gari, akakalia daradara ama akakalia usafiri wa kwake, wala hakupigwa na upepo, wala hakuna mahali alitumia nguvu zake. Gari limemwendesha moja kwa moja, hakushelewa, hakutoa jasho, alijipata pale pale. Tofauti ya mtu ambaye amejazwa na Roho na mwenye hajajazwa ni kwamba wanatumia nguvu tofauti. Kama hauna Roho Mtakatifu utatumia nguvu nyingi ili upate kuishi maisha haya. Ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu atakusaidia kuishi. Huyo Roho atakusaidia maombi. Huyo Roho atakusaidia namna ya kufanya mambo yako. Kila mmoja mahali hapa, naomba utamani. Naomba kila mmoja hapa atamani kujazwa. Walipojazwa wanasema wale kwamba mbona nyie wa Galilaya mnazungumza lugha za kwetu? Lugha Mungu anakupatia mwenyewe, maana yeye ndiye aliyewapatia na kuwasaidia kunena. Yeye ndiye aliyewawezesha kutamka. Kwa hivyo Roho wa Mungu na lugha ambayo anatoa Wewe haujali ujiulize itakuwaje, mimi sijui Kiingereza. Roho wa Mungu hakupi kuweza kuongea na Kiingereza. Akikusaidia kuzungumza Kiingereza sawa, lakini mbona unaongea Kiingereza na haukusoma? Ni uweza wa Roho Mtakatifu. Mbona unaongea lugha za Kenya na wewe ni Mtanzania? Ni Roho wa Mungu anakusaidia. Mbona wewe haujawahi soma Kifaransa na Mungu anakusaidia? Wafaransa wanasikia unaongea Kifaransa. Kuna lugha zingine za ulimwengu na wewe haujui, lakini Mungu anakusaidia kuzizungumza. Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia kuzungumza. Naomba tusimame kila mmoja wetu mahali hapa. Kama utakuwa wa faida katika ufalme wa Mungu, kama utaweza kufaidika na wokovu huu, kama utaweza kufaidika na huduma, kama utaweza kumtumikia Mungu kikamilifu pasipo kutumia nguvu zako, kila mmoja wetu anahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Wakati huu ningeomba tutulie, watoto na kila mmoja wetu. Saa hii sio ya kukimbia nje. Saa hii sio wakati wa kuongea na mwenzako, ni kipindi cha kupokea Roho Mtakatifu. Naomba kila mmoja mahali hapa, tumesikia ya kwamba moto unakuja na unachoma kila taka. Kwa hivyo jiweke tayari. Mungu anachoma kila dhambi. Roho wa Mungu anateketeza kile ambacho hakimfai mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo uwe tayari Mungu akutakase kwa moto. Uwe tayari Mungu akufanye chombo ambacho kitakuwa cha maana katika ufalme wake. Pili, Roho wa Mungu akija atakupatia uweza, atakupatia nguvu na pia atakupatia lugha ya maombi. Kwa nini mtu anaingia katika maombi? Unakuta kweli kabisa huyu mtu anang'ang'ana. Tumeingia katika maombi, mtu akaingia kwa maombi dakika 5 ameombea mpaka vizazi na vizazi vinavyokuja. Dakika 5 amebaki sasa kutazama watu, lakini kuna mwingine bado anaendelea, anaomba saa nzima linaisha, masaa 2, unashindwa huyu mtu anatoa maombi wapi? Sio yeye. Roho wa Mungu ndiye anayemsaidia kutamka. Roho wa Mungu ndiye anayemuongoza kuomba. Kwa nini tunaambiwa omba? Unakuta mtu anakuangalia hivi. Hiyo ni dhihirisho kwamba huyu mtu hana Roho Mtakatifu. Na kama anaye, ni ile roho, yule roho ambaye ni wa kwanza anahitaji ujazo, ili anapopata nafasi ya kuomba anaomba pasipo wasiwasi, anaomba pasipo kuhoji na kuuliza watu watasikia nini. Hapa hauangalii watu, ni wewe na Mungu, ni wewe na huduma ambayo unapokea kutoka mbinguni. Ndugu zangu, naomba saa hili kila mmoja wetu, ni sala maana sana kwa kanisa letu, ni sala maana sana kwa huduma hii, ambapo kila mmoja wetu tukakubali kupokea, maana tumeambiwa tayari Mungu ametoa. Wewe mwenyewe ukasema, uje Roho Mtakatifu, njoo kwa nguvu na kwa uweza, unijaze, unipe uweza wa kufanya kazi, kutumika, kuomba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kutoka hapa maisha yako hayatakuwa na ugumu, kazi zako hazitakuwa za kushindana. Hayo maamuzi unahitaji kwa kufanya, Roho wa Mungu atakusaidia kufanya maamuzi yaliyo ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja hapa, kama unaweza ukakaribia hapa kwa madhabahu, kama una hiyo kiu ukaja kwa hii madhabahu, tukaizunguka hii madhabahu, tukamulilia Bwana tukimwambia tujaze kwa Roho Mtakatifu. Kama una kiu, ndugu yangu, naomba wote ambao wanaweza kusikia kwamba wanaweza kukaribia hapa, tukaizunguka hii madhabahu, tukamulilia Bwana akatujaza na Roho Mtakatifu. Sijui kwa nini uogope kujazwa na Roho Mtakatifu. Na tumesema hata kama umejazwa, kuna mahali ile nini imepungua, unaweza kuja ukamwambia Bwana, naomba unijaze, naomba unijaze. Ndio ulinijaza, lakini nijaze tena. Kila mmoja wetu tuweze kumlilia Bwana, tumwambie tujaze, tumwambie tujaze, tumwambie tujaze. Wanapokuja hapa watu wa Mungu, ninaomba niwafundishe wimbo huu. Tumeshauimba wakati mwingine, tunaimba hivi: Uje Roho Mtakatifu, uje, Roho Mtakatifu, tuseme uje Roho Mtakatifu, uje, ninakuhitaji, uje, ninakuhitaji, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa njia yako, uje kwa njia yako. Turudie tena, uje Roho Mtakatifu, uje Roho Mtakatifu, uje, ninakuhitaji, uje, ninakuhitaji, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa njia yako, uje kwa njia yako. Kila mmoja wetu uje Roho Mtakatifu, uje Roho Mtakatifu, uje, ninakuhitaji, uje, ninakuhitaji, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa uwezo na nguvu, uje kwa njia yako, uje kwa njia yako. Tuimbe mara ya mwisho, uje Roho Mtakatifu, uje Roho Mtakatifu, uje kwa njia yako, uje, ninakuhitaji, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa uweza na nguvu, uje kwa njia yako, uje kwa njia yako. Hebu sikia hapa, sema univuvie, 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 Roho wa Mungu univuvie. Univuvie Roho wa Bwana, univuvie, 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 Roho wa Bwana, univuvie, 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 Roho wa Bwana, univuvie. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, Roho wa Mungu haji kwa mtu ambaye amefunga mdomo, na haji kwa mtu ambaye ni mwangalizi, ni mtazamaji. Roho wa Mungu anakuja kwa yule ambaye ana tamaa, yule ambaye anaita. Kwa hivyo ikifika hapa, unafungua mdomo, Mungu ndiye anakupatia lugha, Mungu ndiye anakupatia usemi. Unaweza kuanza kwa kuomba kwa Kiswahili chako, lakini kuna mahali unapoendelea utamwashia, utasikia sasa Roho wa Mungu kuna kitu anataka kuongea. Unaweza kuomba kwa Kisukuma, lakini unafika mahali unasikia Roho wa Mungu kuna kitu anataka kufanya. Unaweza ukaomba kwa lugha yoyote ile, lakini kuna kipindi unafika unasikia hapa Roho wa Mungu kuna kitu anataka kufanya. Ndugu yangu, naomba usizuie. Roho wa Mungu akitaka kunena usizuie. Unaweza kuanza kwa Nitakushauri usimsikilize jirani yako wala usimfikirie. Yeye anahitaji, wewe unahitaji. Usifikirie mwenzako anaomba nini, usiseme kwamba ananisikia. Kila mmoja wetu mahali hapa, wewe ndiwe unahitaji ujazo, wewe ndiwe unahitaji ubatizo, wewe ndiwe unahitaji haya mafuta, wewe ndiwe unahitaji kuguswa na Mungu.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya uwezo wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako Mtakatifu.
Hebu usisikilize mwenzako, hebu fanya shughuli na Mungu, fanya biashara na mbingu.
Tunakushukuru Baba kwa ajili ya uwezo wako Mungu Mtakatifu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya uwezo wako Mungu Baba asubuhi ya leo.
Fungua mdomo wako, Bwana akujaze.
Tunaweza jina lako Baba Mungu nguvu.
Fungua mdomo wako, Bwana akujaze.
Tunasema Jehova, tuko uwezo wako asubuhi ya leo Mungu.
Fungua mdomo wako, Roho wa Mungu akujaze.
Tukihitaji ujazo wa neno lako, tukihitaji ujazo wa nguvu zako Jehova.
Hebu omba ndugu yangu, omba ndugu yangu, mlilie Bwana akujaze, mlilie Mungu akujaze, mlilie Mungu akujaze, akuvuvie, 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 akuvuvie.
Bwana, tumesogea chini ya uwezo wako Mungu. Tunaambia Mungu, achilia ujazo wa neno lako. Tuambie Mungu ustahili kudhihirisha mambo yako. Yesu, asubuhi ya leo Mungu mwenye nguvu, nahitaji ususo neno lako sawa sawa na neno lako Mungu, ulivyoahidi Baba, utaachilia Roho Mtakatifu, nawe Mungu umetujaza.
Amazakatari baba mashanda remazakatara bobosiande remazokoyana remakantorerebo shikana mazakatarababo yendere baba mamaziande yekarabosika yendere maziandarababo ekantoriarabo shikana ramaziande lebosiana ekantorabo yendere bosiande rebosokoyana ekantorereboziande endererere shikana masokayana ekantorabababa shikana bababasiande rebaseka yenderebobobo shikaya mamamamasiande orabosianda rebosokoyana ekantorerebo shikana ramazeketerebobo shikarababosiande yenterebosika yenderemazeketarabo shikana ramazeketerebosiande remazekanderebo yenderemazikarababo shikana ramazeketerebosiande remazekanderebo shikarababababasiande rebo Ramazeketerebosiande, Oramazaka, Reboshandaraba, Reboshandarabasaka, Reboseketerirebosiande, Oramazikayando, Reboshikarababo, Reboshenderemasiana, Oramazikaraba, Yendereboseketerebosiana, Remazeketerebo, Shikanamamasiande, Shikanamamazikarababo, Yenderebosaka, Yenderebozikarababa, Oramazokoyande, Reboshanda, Remazeketerebosiande, Oramamamashanda, Rebosikoyande, Reboseketarababo, Yenderebabababasiande, Reboshikanarababosiande, Reboshanda, Remazeketerebosianda, Remazeketerebo, Yandarababosika, Yenderebosokoyandarababo, Yenderebosikayabayanda, Remazeketerebosianda, Remakontorerebo, Remazeketerebosianda, Orabababababashanda, Reboseketerebosianda, Oramamamashanda, Remazeketerebosianda.
Bwana, asubuhi ya leo Mungu, tuko tayari kupokea Roho Mtakatifu, tuko tayari kupokea kipawa chako, tuko tayari kupokea zawadi yako, tuko tayari kupokea neno lako Mungu. Asubuhi ya leo Jehova, Bwana, tuko chini yako Bwana, tuko chini ya msaada wako Bwana, tuko chini mahali hapa, nahitaji ujazo wa neno lako, nahitaji ujazo wa nguvu zako, nahitaji ujazo wako Mungu. Wewe ni mwaminifu Baba Mfalme. Asubuhi ya leo Jehova, achilia neema yako, achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu. Vile ulivyowachilia siku ya Pentekoste, wanao Mungu walijazwa wakanena kwa lugha, ni ahadi yako Mungu. Wewe mwenyewe umeahidi Jehova kwamba utatujaza, umetuahidi Mungu, tuko tayari kupokea ujazo wa neno lako, tuko tayari kupokea sasa na uweza wako, tuko tayari kupokea sasa na mapenzi yako. Yesu, asubuhi ya leo Mungu mwenye nguvu, achilia ujazo wako, achilia neema yako, achilia ujazo wako Baba, tukajazwe Yesu, tukajazwe Baba, tukajazwe kwa lugha nyingine Baba, tukajazwe kwa lugha tofauti Yesu, tukajazwe kwa lugha isiyo ya kawaida, kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, tunyenyekea chini ya uwezo wako, tunyenyekea chini ya neno lako Baba, tuachilie ujazo wako kila moja moja, ujazo wako kila moja moja, ujazo wako tukajazwe kwa neno lako, tukajazwe kwa uwezo wako, tukajazwe kwa nguvu zako. Wewe ni mwaminifu Mfalme, tazama Pentekoste, wewe Mungu mwenyewe uliwajaza wanao, walimweka uwezo wako kwa uaminifu wako ukawajaza Mungu, hata wakati wa Lenti, hata leo Mungu ni muda sahihi sasa ambao wanao Mungu tumeachilia mioyo yetu, tumeachilia mioyo yetu, tumeachilia msaada wako Baba mwenye nguvu, utujaze Mungu, tuenende Baba kwa Roho Mtakatifu, tuenende Mungu kwa msaada wako, tuenende Mungu kwa uweza wako, tuenende Mungu kwa uwepo wako. Hatuwezi kupendeza bila Roho Mtakatifu, hatuwezi kukupendeza bila Roho Mtakatifu. Huduma zetu yahitaji Roho Mtakatifu, neno lako yahitaji Roho Mtakatifu. Baba, kwa kila mmoja, Mungu mwenye nguvu, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kupendeza. Kwa jina la Yesu Mungu, kila mmoja tutamani Mungu, tukaione Roho Mtakatifu ikashuka ndani ya mioyo yetu, Roho Mtakatifu ikashuka ndani ya kanisa lako, Roho Mtakatifu ikashuka ndani ya kanisa lako, kila mmoja mmoja akajazwe, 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 akajazwe kwa jina la Yesu. Utujaze tena, utujaze tena, utujaze tena, utujaze tena, utujaze tena, utujaze tena ujazo wako Mungu ndani ya mioyo yetu, ujazo wako Mungu ndani ya watu zetu, neno lako Mungu ndani ya kanisa lako.
Roho Mtakatifu, jaza huyu mpendwa. Roho Mtakatifu, jaza huyu mtumishi wako. Roho Mtakatifu, jaza hii roho, jaza hii nafsi, jaza kwa nguvu, jaza kwa uweza.
Yesu Nazareti, uwezo wako Mungu, neema yako Mungu, udhihirisho wako Mungu, Baba katika Yesu, Mungu mwenye nguvu, Baba katika Yesu, Mungu mwenye nguvu, achilia neema yako, achilia ujazo wako, achilia ujazo wako kama siku ya Pentekoste ulivyowajaza Mungu, wakanena kwa lugha mbalimbali, wakanena kwa lugha za kigeni.
Remazeketerebosianda, Remazikaraba, shikandarababo, yenderebozikaraba, yendereboshinarabasiande, remakontoriarabo, remazeketerebosianda, mokariandorobo, jaza huyu, jaza huyu, jaza huyu, jaza mpendwa.
Hata Baba siku ya leo Mungu, Baba tujaze Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu jaza tena, Yesu jaza Mungu, Yesu jaza Baba, Yesu jaza Mungu, ili kila wakati Mungu tuenende na wewe, ili kila wakati tutembee na wewe Mungu, wakati wote Mungu, Baba tuendapo tukajaze Roho Mtakatifu.
Remazokoyanda, rekotorirebosianda, remakontorerebo, yakatarababo. Roho Mtakatifu, chuja, chuja, chuja chochote ambacho sio cha kwako.
Baba shusha uweza wako, Yesu shusha nguvu zako, Yesu shusha neema yako, Baba shusha uweza wako, Baba shusha Roho Mtakatifu.
Bwana, ninaomba chochote ambacho sio cha kwako. Roho wa Mungu, rebosokoyanda, rebosokoyanda, reboseketorianda, ekantoriarebo,
Mungu ikatuongoza Mungu, Baba mwenye nguvu, bila Roho Mtakatifu hatuwezi katika maisha yetu, bila Roho Mtakatifu Kila roho hatuwezi Mungu, kila roho wako Mungu, hatuwezi Baba, siku ya leo mikononi mwako, pokea Mungu siku ya kupokea Mungu, Bwana ako tayari kwa ajili ya kupokea wagonjwa, Bwana ako tayari kwa ajili ya kupokea Bwana
Kamjaze kwa Roho wako, kamjaze kwa Roho wako, kamjaze kwa Roho wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yandarababosianda, rekandarababosikanamamamasiande, rebosikaraba, shenderebosikarimakanda, rebakantorinarabasiande.
katika jina la Yesu, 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 nguvu mpya tena, nguvu mpya tena, nguvu mpya tena, nguvu mpya tena, nguvu mpya
Jaza huyu mwanamke Bwana, mguse kwa nguvu za Roho wako, batize kwa Roho wako Bwana wa mbinguni. Roho Ramazeketerinerebozianda, rekotorinaramasakayande, rekandarabakotorinereboziande, rebazokoyanda, oramamamama shikanarababo, remazeketerinerebozianda, ori mama shanda, rekantorinерebo shikarababo, yenderebozikanarabamama, yenderebozikanarabababasiande, rekantorinерebo shikanaramaziande, rekarabababasiandarababo, mandarabakotorinaramazianka, mandarababo shikanaramazeketerinerebozianda, rekotorinerebozianda, remazeketerinerebo, yakatarababosianda, remakotorinereboziande, remakantorinерebo, shikarababo shinaramaziande, rekotorinaramasikayanda, orikarababo shikandarabakotorinerebozianda, rekarababozikayande, rekantorinerebozianda, makatarababo shikarababosianda, remamamamamazika, rebo shandaraba shikanarababosianda, makatarababo shikarababozikayande, mandarababo shikarababosianda. Haleluya, haleluya. Oribobozikarababo, rikarababozikayanda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, ujazo wa Roho Mtakatifu kama vile tumesoma kwa maandiko ni kitu cha kutamani. Kama vile unatamani kuolewa ili ukuwe wa mtu mwingine, unatamani kuoa uingie kwa mahusiano, hivyo hivyo ndivyo tunavyomhitaji Roho Mtakatifu ili tuingie kwa mahusiano, tuwe wa mtu mwingine, usiwe wa kwako mwenyewe, uongozwe, uelekezwe, ufundishwe, shauriwe. Usiwe unafanya mambo kwa mawazo yako. Maisha bila Roho Mtakatifu ni maisha ya kung'ang'ana, lakini ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu, biashara zako utazifanya na wala hautazifanya kwa kung'ang'ana. Maisha yako na mwenzako, Roho wa Mungu akiingilia kati, yatakuwa maisha ya ushindi. Roho wa Mungu tunamhitaji kuliko chochote kingine. Watu wanatafuta fedha, wanatafuta mali, lakini Roho wa Mungu tunamhitaji kuliko kitu kingine chochote kile. Haleluya! Roho wa Mungu atujaze. Najua hapa kuna watu wamehisi kwamba kuna kitu kimefanyika. Mtu wa Mungu, hauwezi ukakomea hapo na ukategemea ya kwamba tayari umejazwa. Wakati mwingine ni kama mbegu imepandwa. Wakati unapoweka hindi katika udongo, lile hindi lazima linyunyiziwe maji, lazima kuwe na subira kubwa, liwe na hali ya kupalilia, lazima lichukue muda. Kwa hivyo kama umemwamini Mungu na tumepokea Roho Mtakatifu, tunampokea Roho kwa imani, tunampokea Roho kwa imani. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo hafanyiki kwa kuona. Uponyaji tunaohitaji tunaupokea kwa imani. Haleluya! Roho wa Mungu tunampokea kwa imani. Mambo ambayo tunayahitaji katika maisha haya kwanza yanafanyika katika ulingo wa roho. Kwa hivyo tunayaamini akiwa kule, ndiyo sasa tunayafuatilia mpaka yaje katika ulimwengu wa asili. Kwa hivyo tumeomba na Roho wa Mungu ameshuka, maana Mungu hawezi akakosa kuwapatia Roho wale wanaomuomba. Anasema kama wazazi na uovu wao hawawezi wakawapatia watoto kitu ambacho hawakuomba. Akasema yeye ni mwaminifu, atawapatia Roho Mtakatifu wale wanaoomba. Kwa hivyo tayari vile tumeomba, shika imani. Ukitoka hapa usiende ukakaa ni kama mtu hakupokea Roho Mtakatifu. Ukiomba wewe ambaye umesikia hiyo lugha inaanza, uende uifanyie kazi mpaka upate.
Lugha ya kuomba masaa mengi. Unapokwenda mbele za Mungu, omba na uombe kipindi kirefu kwa hiyo lugha. Hata kama utatumia hiyo silabi moja la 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 kipindi chote, itakuwa umewezesha ule utimilifu wa Roho Mtakatifu. Kama utaomba dakika 30, kama utaomba saa moja, kama utaomba dakika 40, lakini hakikisha ya kwamba hautakosa kuomba katika Roho. Kile ambacho tunaomba katika ulimwengu huu mbinguni tayari kimeashiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Hebu kila mmoja wetu enda mbele za Bwana, mshukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Mshukuru tu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana ni asante kwa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Mwambie Bwana ni asante kwa ubatizo huu. Mwambie Bwana ni asante kwa uvuvio, kwa ubatizo, kwa mafuta haya, kwa moto huu wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kulibariki kanisa. Asante kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Asante kwa uweza, nguvu na moto wa Roho Mtakatifu ambao umeashiria katika kanisa lako. Bwana ni asante kwa usemi mpya ambao Bwana umeashiria kwetu. Tunashukuru kwa sababu ya nguvu za maombi. Asante Bwana kwa nguvu za kutenda miujiza. Asante Bwana kwa uweza wa kuhudumu. Asante kwa neema ya Roho Mtakatifu katika utumishi wetu na katika maisha yetu ya kila siku. Ujazo huu Bwana ni ujazo halisia, ni ujazo halisia katika maisha yetu. Tunakutukuza, tunakubariki Baba yetu. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, tuseme amina. Weka mikono pamoja, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana. Asante sana.
Tumshangilie Bwana. Haleluya. Wakati huu nitaomba nitoe matangazo. Haleluya. Amina. Wakati huu nitatoa matangazo ya siku ya Jumapili. Saa 1:30 hadi saa 2:30 maombi. Saa 2 kamili, saa 2:30 hadi saa 2 kamili, hadi saa 2:30 mafundisho watendakazi. Saa 2:30 hadi saa 5 ibada kuu. Siku ya Jumatatu kesho, Jumatatu hadi Ijumaa maombi kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Ijumanne saa 12 jioni hadi saa 1:30 ushirika. Ijumatano saa 12 mchana hadi saa 1:30. Ijumaa jioni hadi saa 12 hadi saa 1:30 maombi. Tangazo la mwisho. Vijana wote mnaombwa kubaki baada ya ibada. Wazazi tunaomba siku za Jumamosi mwe mnawaachilia watoto kuja kwenye mafundisho. Amina. Wakati huu ni wakati wa kutoa matoleo. Namkaribisha Shemasi aweze kugawa bahasha. Amina.